Ni siku mbili baada ya Wakenya kujitokeza na kupiga kura za mwaka wa 2022. Matokeo ya kura hizo ikileta nyuso mpya kwenye ulingo wa kisiasa. Linet Kipkorir mwenye umri wa miaka 24 almaarufu Toto aliyekuwa akiwania kiti cha mwakilishi wa wanawake kaunti ya Bomet na chama cha UDA akiibuka mshindi na kura 242,775 na kuwapiku washindani wanane wa kiti hicho.
Declares that Linet Chepkorir of ID number 37586093 has been duly elected as the county woman member to the National Assembly for Bomet County in the elections held on 9th day of August 2022.
I'm so grateful being women rep elect Bomet County at this particular age. I want to thank the people of Bomet for believing in me and voting me in, despite age and the size of the body.
Mgombeaji wa kibinafsi Zedekia Kiprop akibwagwa chini na Jonathan Bii anayejulikana kama Koti Moja wa chama cha UDA kwa kura 214,036 na kuibuka na ushindi wa kiti cha ugavana kaunti ya Uasin Gishu.
Chelilim Jonathan Kimeli Bii had a total of 214,036.
Chama cha Ford Kenya kimevuna pakubwa baada ya Martin Wanyonyi kuibuka na ushindi kwenye kinyang'anyiro cha kiti cha ubunge kilichovutia washindani saba.
MCA and 2022, I've been elected as a member of parliament. I want just to assure my party leader and the team that I'm ready and committed to fulfill every promise that we made to the people of Webuye East.
Wesley Rotich Kipyegon aliyekuwa naibu gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet ameibuka mshindi katika kiti cha ugavana kaunti hiyo na tiketi ya chama cha UDA akiwa na kura 147,706 akiwashinda wapinzani wake watatu. Christine Oduor Ombaka mwenye umri wa miaka 66 ameibuka mshindi wa kiti cha uwakilishi wa kinamama kaunti ya Siaya na chama cha ODM akiwa na kura 207,748 dhidi ya wapinzani wake sita. Naye Betty Maina wa UDA akiibuka mshindi katika kiti cha uwakilishi wa kinamama kaunti ya Murang'a. Caro Christopher, Undugu TV.